Wakati huo, mkurugenzi wa Benki ya Dunia mkazi nchini Tanzania, Mark Warwick, amesema fedha zilizotolewa na benki hiyo ni hatua muhimu katika kukabiliana na changamoto ya watoto wa kike wanaopata ujauzito na kukosa haki ya elimu. Kujadili hilo, mwenzangu Deborah Nawabu amezungumza na Daniel Urio, mwanzilishi wa taasisi ya Elimu Afrika.
Na kimsingi nimepokea vizuri fedha hizo kuidhinishwa Tanzania kwa sababu sisi ni moja wa waathirika wa tatizo kama hilo. Kama masharti yale yanaweza kumsaidia mtoto wa kike kurudi shule na kujiendeleza, nadhani ni jambo jema sana.
Kuna dhana kuwa mkopo huo uliotolewa kwa sharti la wanafunzi waliopata ujauzito kurudi shule pengine inaweza kapelekea vitendo vya ngono kushamiri mashuleni. Upi ni mtazamo wako?
Niseme tu kwamba mfumo wetu wa elimu unakubaliana na mwanafunzi kukosea na kurejea. Na kuna aina mbili ya jinsi inavyokubali. Kwanza ni kukupa nafasi tena ya kuenda kufanya yale wanaita QT au private candidate. Kuna hizo option, lakini kumrejesha kweli moja kwa moja shule, hasa kwa mfano shule aliyosoma alafu akapata ujauzito akapata mtoto alafu akarudishwa tena darasani, inaweza ikaleta madhara kwa watu wengine na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama wanaweza wakakubaliana kwamba mtoto yule ambaye anapata ujauzito akipata hilo tatizo na ikawa imethibitika mazingira aliyoyapata labda ni imesababishwa labda na ufukara au imesababishwa na baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikasaidika, basi serikali ikubali walau kumsaidia yule aliyepata yale matatizo, mtoto wake labda kupata lishe na vitu vingine kama hivyo, alafu yeye aweze kwenda shule na maisha yaendelee. Lakini isiwe pia masharti ambayo yanaweza yakaua kabisa tamaduni na uelekeo wa mila zetu za Kiafrika.
Unaweza kutoa ushauri gani kwa wanafunzi wanaopata nafasi ya kurudi shule na wale waliopo shuleni, hasa wa kike ambao ndio wahanga wakubwa wa jambo hili?
Ninapenda kuwashauri wasichana wote Tanzania kujua kwamba elimu ni kitu muhimu na elimu inawapa ujasiri wa wao kuwa sababu ya kuwepo duniani. Kwa hiyo wasiichezee kabisa, na ikitokea basi imepatikana tatizo kama hilo, sio mwisho wa maisha, lakini wasisababishe kwa sababu ya tamaa, kwa sababu wengine wanaweza wakawa wameupata kwa sababu ya tamaa. Lakini mimi nazungumza na wale ambao sio watu wa kutamani vitu vya vidogo, wawaze mambo makubwa, wachukue mifano ya watu wakubwa ambao wamekuwa wakubwa kwenye nchi hii ambao ni wanawake na wamekuwa mfano kama Samia Suluhu Hassan na wengine. Wangekuwa wanatamaa vitu vidogo, huenda leo wasingeweza kufika nyadhifa kubwa kama hizi. Kwa ni waombe sana wasichana wao wahakikishe kwamba wanapopata nafasi waitumie vizuri, lakini ikitokea wamekosea, basi wajue kwamba watasamehewa na kuweza kujipanga upya, na wakipata hiyo nafasi wasichezee tena, kwa sababu ndio itakuwa nafasi yao ya mwisho. Kwa hiyo wanaweza wakafanya vizuri na baadaye wakaja wakawa mfano tena na wakawa na ushuhuda kwa wengine, na wengine wasikosee.
Naam, ni mwanzilishi wa taasisi ya Elimu Afrika Daniel Urio akizungumza na mwenzangu Deborah Nawab kuhusiana na hatua iliyofikiwa ya makubaliano baina ya Tanzania na Benki ya Dunia kuhusu mkopo ambao ulikuwa umezuiliwa kwa sharti kwamba watoto wa kike wanaopata ujauzito wakiwa shuleni kurejea shuleni na kuendelea na masomo baada ya kujifungua. Kama unaungana nasi wakati huu, hii ni Ebony Machweo.